Kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania na kuletea Mbiu ya Kusini, na miongoni mwa habari tulizonazo juma hili ni pamoja na kambi la mtaa wa Tegeta lahitimishwa huku zaidi ya watu 24 wamempokea Yesu kwa njia ya ubatizo. Wito umetolewa kwa kila familia kuendelea kumtegemea Mungu licha ya changamoto mbalimbali wanazopitia. Na katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya Sauti ya Jangwani kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Ushirika Shinyanga wamekuwa mbaraka kwa njia ya uimbaji. Naam, hujambo na karibu katika taarifa ya habari kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Mimi ni Mbonea Daniel. Kambi la mtaa wa Tegeta lahitimishwa huku zaidi ya watu 24 wamempokea Yesu kwa njia ya ubatizo. Tupate taarifa zaidi.
Watu walikuwa tayari kujifunza, watu walikuwa tayari kuelekezwa, watu walikuwa wanauliza maswali, watu walikuwa wanawahi katika vipindi vyote. Kwa hiyo ni kambi la pekee sana, na weza kusema kwamba katika mji wa Dar es Salaam tangu nimekuja mwaka 2012 mpaka leo sijawahi kuona kambi ambalo lilikuwa na mahudhurio mazuri kama hili na ambalo limepangiliwa vizuri kama hili. Mchungaji na watu wake walikuwa wamejipanga vizuri katika timu yao. Mchungaji na watu wake walikuwa wamepanga kamati zao vizuri, na kila kitu kilienda vizuri na kila kitu kilifanyika kama ilivyokusudiwa.
Tumemwona Mungu akishughulika nasi katika kambi hili. Kumekuwa na programu nyingi, kumekuwa na maombi, kumekuwa na watu wakileta haja za mioyo yao. Na kikubwa zaidi tumeshuhudia watu wakiamua kutoa mali zao, hata wengine kutoa mali zao za mwisho walizokuwa na miliki kwa ajili ya Bwana. Lakini Bwana amejibu maombi yao. Nimekuwa miongoni mwa wahudumu katika kambi la mwaka huu hapa katika mtaa wa Tegeta, na nilihusika kwa mafundisho makuu ya kanisa, na pamoja na hayo pia nilikuwa ninahusika katika mgawanyiko wa madarasa yale ya wanandoa. Nilikuwa katika kundi la vijana wenye kuanzia miaka 28 hadi miaka 40, ila tu wale ambao hawajaoa na kuolewa.
Tunamtukuza Mungu na kumshukuru kwa namna ya pekee. Katika kambi hili tumekuwa na wabatizo ambao wamempokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao kwa njia ya ubatizo. Idadi yao ni 24. Kwa hiyo limekuwa ni kambi lenye mafanikio kwamba tunamtukuza Mungu kwa namna ambavyo amekuwa pamoja nasi kuanzia maandalizi. Washiriki wamekuwa wakijitoa kuhakikisha ya kwamba kambi linafanyika na kufanikiwa katika mambo yote katika maandalizi.
Wito umetolewa kwa familia kuendelea kumtegemea Mungu licha ya changamoto mbalimbali wanazopitia. Mtambo Mgereza ana taarifa zaidi.
Katika hitimisho la kambi la kanisa la Waadventista Sabato Beroya, mchungaji wa mtaa Burka Joel Eliamani Mbungu amesema hata kama kuna changamoto ulionayo bado wema wa Mungu ni mkubwa unaokuzunguka. Pia amebarikiwa na kanisa hilo namna walivyofanya kambi la viwango vikubwa licha kwamba ni mara yao ya kwanza.
Na kambi hili la Beroya linaonekana ni kambi ambalo ni la kwanza kabisa na kanisa moja, lakini nataka tu kusema ya kwamba wamefanya makambi ya viwango. Wamefanya makambi ambayo yameshinda hata makambi makubwa ambayo tunaweza tukayahadisia. Pengine niseme hivi tu kwamba tumekuwa na ujumbe mkubwa unaosema kwamba nitakwenda na familia yangu, lakini nikiwa na kiitikio kikubwa ya kwamba wema wa Mungu umetuzunguka. Katika kila jambo ambalo linatendeka katika maisha yako, liwe jema ama liwe baya, ukilitazama kwa ndani kuna wema wa Mungu. Maana yake ni nini? Kama kuna changamoto unayoipitia nzito, pengine ni ya ugonjwa, pengine ni ya changamoto zozote za kifamilia ama za kikazi, ukiangalia pembeni kuna wema wa Mungu uliokuzunguka. Na katika wema huo ukiusimamia, jina la Bwana linatukuzwa. Na tumeendelea kuwatia moyo ya kwamba watu wamtegemee Mungu, Wasubiri licha ya matatizo yanayowakumba, licha ya maumivu wanayoyapitia, bado wema wa Mungu ni mkubwa katikati ya maisha yetu.
Kwa upande wake, mchungaji wa kanisa hilo Amos Bupilipili amesema maombi pamoja na kufanya kazi kwa umoja ndivyo vilivyofanikisha kambi hilo.
Katika kambi hili nimeona ushirikiano mkubwa kati ya wazee wa kanisa na mchungaji, lakini pia mkuu wa kambi na watu wengine, timu yake yote. Tumefanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana. Hatukuishia hapo, tulikuwa na maombi jioni, kwa sababu tulikuwa tunakambika hapa. Kwa jioni tulikuwa na maombi, asubuhi pia tulikuwa na maombi. Kwa hiyo hayo yote yamesaidia katika kufanikisha kazi ya Mungu. Wito wangu kwa marafiki wa jumuiya yetu ya Seki, tufanye kazi kwa ushirikiano, tuombeane, tuwatie moyo washiriki. Tunaweza kufanya mambo makubwa. Hili lilikuwa kambi la kwanza, lakini utaona jinsi mahudhurio yalivyokuwa makubwa. Nini kilichofanya? Ni maombi, na Mungu amesimama katikati yetu.
Naye ndugu Faustina Lukiko, mzee kiongozi wa kanisa hilo, amesema viongozi wanaoenda kuhudumu katika makambi mbalimbali wawe na uwezo wa kuangalia changamoto katika makanisa hayo na kuwasaidia kufikia malengo yao.
Lakini alichotufanyia sasa huyu mchungaji kwa mshangao ni kwamba amehamasisha kambi zima kuchangia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kanisa hili linafikia hivyo viwango ambavyo ndivyo vinavyostahili kwa kanisa linalomwabudu Mungu wa kweli. Kwa hiyo kwa viongozi wengine ambao wanatumika au wanakwenda kuhudumu katika makambi mbalimbali au sehemu mbalimbali, hebu wawe na uwezo pia wa kuangalia fursa au changamoto ambazo kanisa fulani linapitia au sehemu ambapo wao wamekwenda, ili kuweza kuwasaidia pia na wao kufikia malengo yao.
Na wageni na wabatizo waliohudhuria katika kambi hilo wameeleza namna kambi hilo lilivyokuwa mbaraka.
Kwa majina naitwa Amos Michael Andrew, ni mshiriki sasa kutoka katika kanisa la Adventista Sabato Beroya. Mimi ni mmoja wa wabatizwa waliobatizwa katika makambi haya. Mimi kitu kilichonisukuma hadi nimepata kubatizwa ni kwamba ni msukumo tu wa Roho Mtakatifu wakati Mhubiri Pastor Joel alipokuwa akihutubu, Roho Mtakatifu alinena nami na niliona kwamba lile hubiri lilinigusa sana, hivyo niliamua kujitoa. Hivyo ninawasihi wapendwa wasikilizaji na watazamaji mnaoniona katika makambi na mahubiri mengine yanayoendelea huko, Roho wa Mungu akanene na wewe, Roho wa Mungu akuvuvie, nawe ujitoe kubatizwa.
Kwa majina naitwa Belinda Baraka Kilonzo, mimi ni mshiriki wa kanisa la Kipunguni, lakini ni rafiki wa kanisa la Beroya. Ndugu zetu hawa Beroya pamoja na uchache wao, lakini wameweza kufanya kambi zuri, kambi la mfano lenye utulivu. Wameweza kuwa na kwaya nyingi mbalimbali kila siku. Wamekuwa na vyombo vizuri vya mawasiliano ambavyo kwa kweli vilileta utukufu kwa Mungu. Hamna mkwamo, kila kitu kilikuwa kizuri. Chakula watu tumekula hadi tumeacha, wageni na wenyeji wote tumebarikiwa katika upande wa chakula cha kimwili.
Ndugu Waziri Steven, mwalimu wa watoto, amewaasa makanisa kuwawekea watoto bajeti nzuri ambayo itakidhi mahitaji yao.
Lakini ninawahamasisha pia na makanisa mengine, hebu tuendelee kujali watoto, kwa sababu kanisa la watoto ndilo kanisa linalokuja, ndilo kanisa la baadaye. Kwa hiyo tuendelee kujali watoto, tuendelee kuwathamini watoto katika makambi. Kama ni bajeti, hebu tuwaandalie bajeti nzuri ambayo itakidhi mahitaji ya makambi yao.
Nikiripoti kutoka kanisa la Adventista Sabato Beroya, mimi ni Mngereza Mtambo, Hope Channel Tanzania.
Mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni ili upate taarifa zaidi, lakini pia kutoa maoni katika akaunti zetu zinazoonekana hapo kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari mtazamaji, na hivi sasa tuangazie habari mbalimbali zilizotufikia kwenye dawati letu la habari juma hili. Ndugu Eraston Msalege, mke wake pamoja na mshiriki mmoja wa kanisa la Pentekoste wamempokea Yesu na kuamua kubatizwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Tupate taarifa zaidi.
Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nami nawapa uzima wa milele, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu.
Yohana 10 mstari wa 27 hadi 28. Ni sauti ya Mungu iliyomuita ndugu Eraston Anyangisi Msalege aliyekuwa mchungaji wa kanisa la Pentekoste lilokuwa mtaa wa Yela jijini Mbeya. Ndugu Eraston Anyangisi Msalege na mke wake pamoja na mshiriki mmoja wamekubali kumpokea Yesu Kristo kwa mkombozi wa maisha yao na kujitoa kubatizwa katika kanisa la Adventista wa Sabato baada ya kusoma maandiko matakatifu na kuijua kweli kama wanavyoeleza.
Naitwa Lastoni Anyingisye Musalege. Nimezaliwa mwaka tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 1963 katika kijiji cha Ngulilo, wilaya ya Ileje. Kwa kuzaliwa kwangu, mama mzazi alinipeleka kwa sababu alikuwa ni Moravian, alinipeleka Moravian. Nimeendelea kusali Moravian. Mwaka 1969 mama mzazi alinibatiza huko Moravian. Kwa hiyo tukawa nimeendelea Moravian, naenda kanisani, narudi, naenda narudi. Mwaka 1978 wa Pentekosti tulikuwa jirani sana, walikuwa natamani uimbaji wangu mimi na wadogo zangu. Kwa hiyo wakawa wanakuja Jumamosi, wanakuja Jumamosi nyingine tunaenda kwao, lakini kulingana na ule ukaribu, mwaka 1978 nikatamani kuungana nao. Kwa hiyo nikajiunga Pentecost Holiness Mission. Wakati ule ilikuwa inaitwa Pentecost Holiness Association. Lakini mbali na hiyo nikawa kuna vitu vinakuja akilini mpaka nilitengeneza somo fulani nasema siri ya mnyama kwenye Ufunuo sura ya 13. Katika kusoma kwangu baadhi ya vitabu nikakuta habari za bahari na mnyama, nikapata tafsiri yake. Sasa nikagundua kwamba kumbe kuna siku tutakuja kuwa dhehebu hili moja. Halikuwepo akilini. Sasa hapo ikawa naendelea hivi hivyo. Lakini tukikutana na Wasabato nilikuwa naongea nao vizuri sana toka 2010 na nilikuwa naenda Mbalizi kule Mapelele, tunaabudu, tunaongea habari za Sabato na waelewa vizuri. Na kanisani nafundisha kabisa siku inayotakiwa tuabudu sisi ni Jumamosi. Nakutana na mtu mmoja njiani ameshika kitabu fulani cha Sabato. Nikasema kitabu gani hicho? Akanionyesha. Nikasema Mungu akubariki kwa hicho kitabu, ila nimekipenda, bahati nzuri ninacho. Akasema ni Msabato? Nikasema hapana, ni Pentecost Holiness Mission. Akasema Bwana Mungu anakupenda. Hatufahamiani. Akasema Mungu anakupenda. Nikasema basi naomba siku moja tuje tuongee vizuri na wewe. Akasema vipi? Nikasema bwana, nimepata ujumbe kwamba mwaka 2030 tutaanza kuabudu dini moja. Lakini nikampa ushuhuda kwamba mimi nina kitu kama unabii, nilifundisha mahali kwamba miaka ya nyuma tulikuwa tunahesabu na tulikuwa tunarudi nyuma. Ikifika 2000 tunaanza moja. Lakini ule mwaka Yesu alivyokuwa anazaliwa hatukuendelea, hatukuanza moja, tuliendelea. Lakini sasa kuna kitu kinaitwa 30 kigumu, tumesimama na huyo msabato. Nikasema Wayahudi, dini wenzetu Wayahudi, wakati wameambiwa watatumikia miaka 400, walitumika miaka 430. Hii miaka 30 mimi ndio ambayo Musa alikuwa anagombana kuwatoa kule. Lakini hata sisi tulivyofikisha 2000, badala ya kuanza moja tukaanza 2001, na kuna kitu cha ajabu ambacho kilitokea, kilikuwa ni redio dunia nzima ilikuwa ikifika saa 6 walikuwa nafunga. Lakini ilivyofika 2000 hakuna redio iliyofunga, na mimi nilikesha kusikiliza, na ndipo ziliendelea moja kwa moja mpaka leo zinakesha. Sasa hii Yesu alikaa hapa duniani miaka 30. Inalingana na ile ya nani? Ya Musa kule Misri. Sasa sisi hii wanasema imefika tena 30 imezidi, kuna kitu kitatokea. Akasema unachosema nakupa kapisi ka gazeti kameandikwa dunia kuabudu siku moja, dini moja. Sasa kale kagazeti alivyonipa nikasema ndiyo yale. Sasa nikapiga mahesabu. Wale waliniuliza maswali nifanyeje? Nikasema bwana, karibu siku moja tunakoabudu sisi. Wapi? Nikamwelekeza, akaja. Nikasema mimi naomba uandae ujumbe, ila mimi sipendi mtu anipangie ujumbe. Popote ninapokwenda kuhudumu wakinipangia ujumbe nakataa. Kwa hiyo hata mimi sikupangii. Japo wewe ni msabato, lakini njoo uje na ujumbe. Mke wangu na wale washirika wakaniuliza, sasa huyu mtu umetuletea nini? Nikasema mimi nimemkaribisha tu aje ahudumu. Sasa haya amefundisha, umewahi kutufundisha, unataka tuhame? Nikasema mimi sijawaambia muhame, ila tu kama mnakuta yanawakolea ni juu yenu.
Mimi nabaki hapa hapa. Basi yule mshirika mwingine ambaye tunamtegemea sana kiroho na anatutia sana moyo akasema, basi hii ni kweli inatakiwa tuhame. Kwa hiyo pale ndio ikaja moja kwa moja kwamba basi kwa hali hiyo hebu twende Sabato. Ile Jumamosi tuliyopanga tubatizwe, bahati nzuri kumtaarifu mchungaji akasema ni vizuri ubatizwe na mke wako, tukailisha, ndio ikafuata Jumamosi nyingine ndipo tulipobatizwa. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kuwa Waadventista wa Sabato kutokana na hali hiyo.
Kutufundisha, alipotufundisha basi na yule mwenzangu yule mshiriki mwenzetu akasema, kwani tunafanya nini? Si heri tuhamie huko huko. Ndio tukaamua kufanya nini? Kuhamia huko. Sasa mimi nilikuwa naenda shambani. Nilipoenda shambani nikasema basi nikirudi kutoka huko, nikija basi tutaendelea kwenda huko. Nilipotoka shambani nikafika, ndio nikapitiliza kwenda moja kwa moja kubatizwa. Ndio hivi sasa ndio tuko huko.
Saidie ili naye siku moja aweze kumfuata mwanaye na kuwa Mwadventista Msabato.
Kwa majina naitwa Tupokigwe Anyingise Msalege. Mimi sikujua kusema kiukweli, ndio hata sasa ni kusuasua tu kwamba nasema yeye mwanangu nitakufuata. Maana wakati wanaanza kwamba sisi tunahama, sikuwa na habari. Nilikuwa nasikia tu ya kusema sisi tumehama. Sasa hapo ndio mimi na mimi nimekaa tu dini ile ile ambayo tulikuwa wote mara ya kwanza. Nimekaa ile ile na mimi nasema labda Mungu na mimi akiamua. Maana kitu kukurupuka tu haiwezekani. Na mimi maombi ningekuwa najua kufanya maombi. Maombi Mungu anisaidie tu. Mimi sijui kufanya maombi. Naomba ombi moja tu, nasema na mimi Mungu atanionyesha, ila na mimi nitamfuata.
Terezia Sunyi ni miongoni mwa watu ambao wameipokea kweli na kuonyesha furaha yake.
Kwa majina naitwa Terezia Sunyi, nimezaliwa kijiji cha Nsenga, Usafwani huko. Nilikulia katika kanisa la Pentecost Holiness Mission. Nikahamia huku mjini kwa muda, nikawa naendelea kusali kanisa ile la Pentecost Holiness Mission. Baada ya hapo mchungaji wangu Elaston Msalege akawa anatufundisha kuhusu kweli, kuhusu siku ya kusali na mambo mengine. Tukaendelea kujifunza, tukaendelea kujifunza. Ndipo tulikuwa tunaendelea kumhoji mchungaji wetu, sasa kwa nini kama siku ya kusali ni Sabato, kwa nini tunasali Jumapili? Akasema lazima muendelee kujifunza Biblia ili ndipo muelewe. Kuna siku ilikuwa ni siku ya Jumapili, tukiwepo katika ibada, akatuletea mwinjilisti Mwarwajo. Mwinjilisti Mwarwajo akawa amefika pale, akaendelea kutufundisha namna kwa nini siku ya Jumapili ipo na kwa nini siku ya Jumamosi na kwa nini siku hii ya Ijumaa ipo. Alivyotueleza, akatufundisha, akatuelekeza, akatufundisha na mafungu pia. Kwa hiyo hatukuona ajabu sana, kwa sababu tulikuwa tayari tumeshafundishwa na mchungaji wetu. Ndipo hapo ndo tukachukua maamuzi ya kusema basi kama siku ni ya Sabato ya kusali, na kwa nini tusisali Jumamosi? Basi ndipo tulipochukua maamuzi ya kwenda kubatizwa Sabato. Kwa hiyo kwa sasa tupo Sabato pamoja na mchungaji wangu Elaston Msalege.
Kwa upande wake, Ezra Mgata ambaye ni mwinjilisti wa vitabu alikuwa na haya ya kuzungumza.
Nyingi tunawauzia watu vitabu vya aina mbalimbali vya roho ya unabii, lakini pia tunamshukuru Mungu kwamba hivyo vitabu vinafanya kazi kubwa ya kimya kimya, ambayo wengi wanapata ujumbe kwa njia ya vitabu na wanajitoa kumtumikia Yesu. Wito wangu siku hii ya leo kwamba kila mwananchi, kila Mtanzania na wengine wote wasio wa Tanzania wanapopata ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya vitabu wajitoe ili wamtumikie Mungu na hatimaye turudi nyumbani, maana tumekaribia kurudi nyumbani.
Mchungaji wa mtaa wa Foresti kanisa la Adventista wa Sabato ndugu Jeriko Juma Kasiba ametoa wito kwa wainjilisti wa vitabu kuendelea kusambaza vitabu kwa watu katika maeneo mbalimbali, kwani kazi yao ina mchango mkubwa katika kutangaza ujumbe wa neno la Mungu.
Hizi habari ambazo tumetoka kuongea ya ndugu yetu anaitwa Msalege ambaye alikuwa mchungaji wa kanisa la Pentecost. Kwa mara ya kwanza alinipigia mshiriki wangu anaitwa Mwalwajo kwamba amekutana na mchungaji wa kanisa la Pentekosto na anatamani kuwa Mwadventista Msabato.
Shauriana kwamba kama wako tayari kama familia ni vizuri amsubiri mke wake ili wabatizwe pamoja. Basi kweli nilipompigia ndugu yangu Msalege kwamba tunaona ni vema zaidi ukibatizwa pamoja na mke wako, akasema naam mchungaji, basi ngoja nisubiri. Kwa akasubiri, mimi nikawa tayari nimerudi. Ilipofika tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu, basi tukambatiza yeye pamoja na mke wake pale katika kanisa la Masi hapo shuleni. Tulipeleka washiriki wote kwenda kubatizwa hapo, kwa hiyo akabatizwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ubatizo wake, na sasa anaendelea kujifunza na anaendelea kuhudhuria kuja kanisani. Tunaamini anaendelea kukua. Siku hii alibatizwa yeye, mke wake pamoja na mshiriki mwingine mmoja. Wito wangu ninawapongeza wainjilisti wa vitabu. Ndio maana hata leo katika msafara wetu tuliongozana na mwinjilisti wa vitabu, kwa sababu tumesikia rafiki yetu Msalege anasema ana vitabu, machapisho ya kanisa la Waadventista wa Sabato na Tumaini Kuu, alafu ana kitabu kingine, ametaja vitabu kadhaa. Kwa hiyo tunaona kwamba pamoja na vyombo vya habari, lakini pia vitabu, ni mjumbe wa kimya ambaye anaendelea kuzungumza na watu mbalimbali. Tunaona ushuhuda kabisa kwamba alisoma vitabu vya Kiadventista. Kwa hiyo tunawatia moyo wainjilisti waendelee kufanya kazi kwa bidii, lakini pia washiriki wote ninawahamasisha tunapokuwa na sabato za kugawa machapisho yetu ya kanisa la Waadventista wa Sabato ambayo yanaeleza ukweli, basi washiriki wawe tayari kutoa mali zao kwa ajili ya machapisho, lakini pia kutoa muda wao kwa ajili ya kutawanya machapisho yafike nyumba nyingi za watu ambao wanamhitaji Kristo.
Makala hii imeandaliwa na kusomwa na Stumai Candidus Mbawala.
Naam, taarifa yake Stumai Mbawala inatupeleka kwa mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za kimataifa pamoja na habari za muziki na maburudisho. Mimi ni Mbonea Daniel, tafadhali endelea kubaki nasi.
Miili yetu imetengenezwa na uponyaji wa ndani. Mara tu inapowekewa mazingira sahihi, uponyaji huanza. Nukuu hii na Clemens Mitchell.
Tumerejea mtazamaji, na kabla hatujasonga mbele zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati la habari juma hili. Kambi la mtaa wa Tegeta lahitimishwa huku zaidi ya watu 24 wamempokea Yesu kwa njia ya ubatizo. Wito umetolewa kwa kila familia kuendelea kumtegemea Mungu licha ya changamoto mbalimbali wanazopitia. Na katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya Sauti ya Jangwani kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato ushirika Shinyanga wamekuwa mbaraka kwa njia ya uimbaji. Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari mtazamaji, na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa.
The General Conference President, Pastor Ted Wilson.
Mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni, Mchungaji Ted Wilson, alitoa mtazamo wa kimataifa wa makanisa huku akisisitiza juhudi za uinjilisti na mshikamano huko Papua New Guinea, Afrika, Marekani pamoja na Eurasia. Amesisitiza umuhimu wa kurejea madhabahuni, kufufua uhusiano wetu na Mungu na kuzidisha maisha yetu ya kiibada na kujitolea kwa utume wa kanisa.
God asks you to be faithful to the mission.
Mungu anakutaka uwe mwaminifu kwa utume. Atakupa baraka. Weka macho yako kwenye lengo husika. Weka macho yako kwake Yesu Kristo. Yaweke macho yako kwenye neno la Mungu. Weka macho yako kwenye maombi yako kwake, na yeye atakutuma kutangaza ujumbe huu wa thamani kwamba Yesu anakuja.
Proclaim this precious message that Jesus is coming.
Three baptisms demonstrated the transformative power of the gospel.
Ubatizo wa watu watatu ulionyesha nguvu za mabadiliko za Injili, ambapo Mchungaji Williams Costa Jr.
Pastor Williams
ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano wa mkutano huu mkuu aliongoza ibada akisisitiza umuhimu wa muziki katika kugusa mioyo na kuongoa watu kwa Yesu. Kongamano hilo lilijumuisha aina mbalimbali za uimbaji ikiwa ni pamoja na kwaya binafsi, orchestra kutoka jamii ya Waromania na nyimbo za uimbaji binafsi, huku kikundi cha Altar do Ai kilitoa ibada ambayo ilifanya tamasha hili kuwa la kihistoria.
Hivi sasa tuangazie taarifa ya habari katika habari za muziki na maburudisho, ambapo kwa juma hili tunayo kwaya ya Sauti ya Jangwani kutoka kule Shinyanga. Kwaya hii imekuwa mbaraka kwa watu wengi na Dr. Ruben anakuja na taarifa zaidi.
Ningeliweza kukuahirisha kuja kwa mauti yanayotupata. Ningetayarisha pesa nyingi mno ili kulipia nguvu za uhai niwe na uzima. Ningetayarisha pesa nyingi mno ili kulipia nguvu za uhai niwe na uzima.
Kwaya ya Sauti ya Jangwani ilisajiliwa rasmi mnamo mwaka 1987 katika kanisa la Adventista Sabato Ushirika iliyopo mkoa wa Shinyanga katika ukanda wa dhahabu wa NGBF, ambapo kwaya hii na waimbaji wapatao 92, watunzi wa nyimbo 16, albamu 7 zilizopo sokoni na basi moja ya aina ya Costa. Na huenda swali lako likawa ni kwa nini kwaya hii iliamua kuitwa Sauti ya Jangwani?
Tulikuwa tukisali pale kanisa la Shinyanga mjini, na kwaya hii ikaanza kupokea mialiko ikiwa bado ni kwaya ya kundi. Changamoto huwa hazikoswi, na mwanzo kabisa ilikuwa na changamoto pia nyingi, na hizo changamoto zimeendelea kuwepo tofauti tofauti. Tunahitaji pia maombi yenu. Kwaya hii ikaanza tu kusalia shuleni, hapakuwa hata na kiwanja wala jengo lolote. Na mara baada ya hapo Mungu alifungua njia, kwa sababu ilianza kama kundi, tukapata kiwanja na njozi zikaja, itweje hii kwaya. Majina mengi yalipendekezwa, lakini lililopita ni la Sauti ya Jangwani. Kwa nini Sauti ya Jangwani? Ni kwa sababu pia hapakuwepo kabisa na kanisa lolote. Kwa hiyo mahali hapa hapakuwa hata na muumini hata mmoja. Kwa hiyo ni kama jangwa, na ndiyo makusudi sana ya kuanzishwa kwaya hii na hilo jina pia.
Kwaya hii imekuwa ya mvuto kwa watu mbalimbali wa ndani na nje ya Tanzania, hususan kutokana na aina ya uimbaji unaotolewa na kwaya hii. Kwaya hii ina lengo la kumiliki basi lenye uwezo wa kubeba watu 60 pamoja na kumiliki vyombo vya kisasa vya mziki ili kuendeleza na kudumisha kazi yao ya kiuinjilisti.
Kizazi hiki ni cha ajabu, nikilinganishe na nini? Kimekataa watu wa Mungu, pia na ujumbe wa Mungu. Mjumbe wa Mungu Yohana, siku Alikaa nyikani, alijinyima kula kunywa.
Naam, hongereni sana kwaya ya Sauti ya Jangwani kwa huduma njema mnayoifanya ambayo inawasogeza wengi kwa Yesu. Mtazamaji, unaweza kufuatilia mitandao yao ya kijamii ili kupata nyimbo nyingi zaidi ambazo zitakubariki. Mpaka hapo mimi nafikia tamati katika Mbiu ya Kusini juma hili. Nikuombe tu mtazamaji, endelea kufuatilia vipindi vingine vinavyokujia kutokea hapa Hope Channel Tanzania. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha taarifa hii ya habari kukufikia, jina langu naitwa Mbonea Daniel. Hadi wakati mwingine, uwe na wakati mwema.